Matutu. Uongo mzee wangu. Yaani huwezi ukaniambia mzee mwezi mzima eti tunakutana hesabu hii uongo. Nisikilize bwana. Sasa hivi jina ni kubwa sana. Unapiga picha. Na pesa inapatikana, lakini mwisho wa siku nakuja eti ndio hesabu za mwezi hizi. Sikiliza bwana. Kuna watu wengi kwenye taifa letu wanahitaji kazi. Kama kazi ni kushinda, unaweza ukanipisha nikaajiri mtu mwingine.
Lakini mbona kila kitu kipo sawa brother?
Unarahisisha tu. Kwa sasa boss unapata pesa mimi sipati. Unaniumiza alafu unaniambia fresh tu mwanangu eti. Usinichukulie poa, hii ofisi yangu.
Mimi?
Kwa nini nani nazungumza naye Matutu sio?
Hello.
Hello.
Habari zenu?
Safi, karibu.
Salama.
Nilikuwa namuulizia Matutu.
Matutu ndo mimi hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Asante. Chakula kitamu. Enjoy.
Chakula chako kiko wapi?
Wewe vipi? Kwani mimi usijini lako?
Acha roho mbaya. Kwa nini ulikuwa unapakua chakula ulipakulia na mimi? Acha roho mbaya bwana.
Mama unamuona eh?
Hivi jiko haulioni? Hapana mama, mwelekeze mwanao, mwanao jeuri.
Sipendi mikelele.
Mwelekeze mwanao mama, mimi mwenyewe sipendi. Kwa nini anakuwa na roho mbaya? Mimi mwenyewe nimemind mama.
Sikiliza niwaambie, katika maisha yangu sipendi mikelele.
Sipendi mama, mwelekeze mwanao, mwanao unamfuga, unamlea mama, sipendi. Sipendi. Unanikera.
Asante sana. Mi sio kukaa sana. Mi nilikuwa na shida ya picha ya photoshoot. Maana next week na happy birthday yangu.
Okay, hamna shida, hamna shida.
Okay.
Alex ngei kamera. Simama.
Nishike pochi?
Ya, unaweza ukashika fresh tu, unaweza ukashika fresh tu. Ya. Hapo. Ya, uko poa, uko poa. Natokea sana.
Kweli.
Ah, hii hapa. Sawa.
Nahisi itakuwa.
Okay, basi poa. Ina nampoje kuchukua eh? Kesho au baadaye?
Nahisi kesho.
Kesho. Okay. Pesa ni shilingi 5,000.
5,000.
Yeah.
Usijali.
Karibu.
Okay.
Karibu sana.
Ah, bye.
Fresh.
Bye.
Okay.
Tunaendelea mzee. Kama hutaki kazi mzee, mimi nakutimua. Unatoa macho tu, wazuri wamekuja, unatoa macho tu mzee wangu.
Kwa usipigwe picha.
Mariam, nimekwambia siko sawa. Au unataka nikuharibu? Twende basi, twende tukapige.
Matutu, mambo ya kupiga picha na bosi wako ni vitu vili tofauti.
Yaani una haki ya kuongea hivyo kwa sababu hujui changamoto unazozipitia katika hii ofisi. Hujui. Alex anafanya vitu vingi sana ambavyo havivumiliki. Mariam, Alex sasa anachukua kamera anapiga picha. Alex na picha wapi na wapi? Wateja washaanza kukimbia katika ofisi kwa sababu yake yeye. Anaongeza mamwanga kiba. Ah, okay. Hii kitu itanishinda hii.
Matutu, kila kazi na mitihani yake. Sio hapa tu. Kitu ambacho naweza nikakwambia, jaribu kuwa na subira.
Kila kazi na changamoto yake, ni sawa, lakini za kwenye hii ofisi zimezidi. Kuna muda mimi nafanya kazi napata pesa nyingi sana humu.
Akifika Alex anachukua pesa zote, hajui kama kuna umeme, hajui sehemu inatakiwa ilipiwe, hajui mimi binadamu natakiwa nile, natakiwa nivae. Kwa hiyo mimi nitakuwa namfanyia kazi kila siku. Alafu bado ananilaumu kwamba eti mimi hapana, mimi siwezi kufanya kwenye ofisi kazi. Naama kweli. Naacha kazi.
Matutu, wajua hapa duniani kuna kila aina mitihani. Alafu kila kazi na mitihani yake. Sio wewe tu hapa. Si unanielewa?
Siwezi kuendelea kufanya kazi hapa mimi.
Mimi nakuacha, naenda, nitarudi baadaye ama kesho. Lakini fikiria maneno yangu. Please. Bye.
Yesu.
Shoga. Hey, juisi zenyewe ni za baridi. Juisi karibu.
Asante. Lile sponsor si ndo limekataa kunilipia ada safari hii.
Shoga yangu pole. Nimeshalipiwa ada na nishaenda chuo.
Asante tu, una mama yako hapo ndani, mimi mwenzangu na mie mpaka masponsa.
Ila shoga yangu nawe umezidi. Umewahi kumpa sana.
Yaani hapa ninachotafakari kwenye akili yangu, bora nitafute sponsor mpya.
Shoga yangu mimi sikushauri. Kama unahitaji sponsor jipya, tafuta mwenye hela ili aweze kulipia ada uende chuo.
Si unafikiria mimi naweza nikatafuta sponsor ambaye hana hela?
Hata ukimpata mwenye hela shoga yangu, sio kumpa. Wanaume sasa hivi ni wadanganyifu. Ukishampa tu anakuacha. Ukishampa tu hata kulipia ada tena shoga yangu. Ukimpata mwambie nataka kwanza ada niende chuo.
Ushauri wako na utafakari hapa. Kwanza vipi kuhusu jana?
Shoga yangu. Shoga yangu palinoga, palipendeza. Tulidamshi. Acha kabisa.
Sasa unavyofikiri mimi nitafanyaje bila masponsa? Naishi kwa masponsa, nipo mjini kwa ajili ya masponsa.
Shoga yangu.
Wewe.
Tafuta wenye pesa.
Oh, nilisahau kuchukua namba zenu za simu. Vipi Alex, picha zangu zishakamilika?
Bwana sister, picha ziko fresh. Jana niliedit picha tatu. Kwa zimebaki picha mbili. Nadhani sasa nikifika ofisini nitamalizia, alafu kila kitu kitakuwa poa. Wewe una post lini?
Nilikuwa nataka kesho niwatumie marafiki zangu pia.
Ah, okay. Ah, birthday yako ni kesho?
Kesho.
Wewe.
Ah.
Oya Matutu. Unajua toka mwanangu ameanza kupiga picha mwanangu unawaka tu chini juu nini. Safi.
Hamna, vitu vya kawaida, si unajua.
Sasa ndugu yangu, mimi na jambo langu ndani ya hizi siku mbili. Nataka tena uje unipige picha uzinyushe, yes, okay. Yaani kama ulivyonipigia mwanzo. Oya Matutu, fanya hivyo mwanangu. Mimi nende nikaangalie angalie viwalo alafu mimi nakuja hapa hapo ofisini hapa.
Kwa hiyo wewe ndo Matutu.